Tuongee ile vitu inaweza tusaidia. Wacha niwaambie hii maandamano hii. Mtu mwenye amechukua advantage ya kufanikiwa kwa maandamano ya Gen Z ni Raila.
Ni Raila. Hey!
Ni Raila. Wacha sasa niwaambie sababu ni mnataka kuambiwa. Wacha niwaulize. Saa hii kama Raila angeungana na Ruto, Ruto hakuwa ni option. Ruto alikuwa amebaki peke yake na ange make good decision. Mtu mwenye amefanya akina Mbadi wakaingia kwa serikali, akina Oparanya ni Raila Amolo Odinga. Hata sisi kama wananchi wa Kenya tumechoka na huyu mzee. Mzee mwenye ametutembeza, huyu mzee ametutembeza kutoka 2013. Slogan ilikuwa maisha mzuri ya wananchi. Sisi kama wananchi tukasema maisha kama ni mzuri, wacha tujitokeze kwa barabara. Kumbe hatukuwa tunajua bwana anatetea tumbo yake na tumbo ya mama Aida peke yake. Wacha tuseme masaa imefika. Raila Amolo Odinga, masaa yako hata AU tutahakikisha Raila ameanguka. I am telling you for free. Hata hiyo AU tutahakikisha Raila ameanguka. Tutahakikisha huyu mzee anaenda Aida kupikia chakula polepole. Huwezi kututembeza kutoka 2013 ukituambia vijana wapate kazi, wamama waishi maisha mzuri. Kumbe ulikuwa unatafuta kazi yako na familia yako tu. Wananchi, wacha niwaambie, tarehe 8 kutakuwa na maandamano. Under the constitution of this country, it allows us to picket. Na tutaenda hiyo maandamano kuhakikisha kwa ya kwamba Raila Odinga is the enemy of the people. And William Ruto, those two people wamekaa kwa siasa for 70 years, they should go home. We are tired with Raila, we are tired with William Ruto. Simple and clear. Wewe kama uko hapo unaimba Raila na huwezi lipa rent, wewe ni kumbavu ya mwisho. Kumbavu ya mwisho.